Ninaitwa Daktari Chris Mauki, mtaalamu wa mahusiano pamoja na mambo ya familia, ndoa na malezi. Na hii ni channel ambayo imebadilisha maisha ya watu wengi sana na kuhakikisha wana add value katika maisha yao, na nakushukuru kwa sababu wengi mnanipa feedback ya vitu ambavyo topics hizi imebadilisha katika maisha yenu na hamko vile mlivyokuwa tena. Kama ni mara ya kwanza, I promise you, na wewe utakuwa mwanafamilia, utaona kabisa jinsi ambavyo mafunzo na mafundisho haya yanabadilisha kitu kwenye maisha yako na yanakuwa mbegu katika mabadiliko makubwa ya maisha yako. Naomba nikukaribishe, kama huja subscribe basi bonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe na kile kingine kilicho picha ya kikengele ili kila tunapo upload uweze kupata materials au content au masomo yetu. Naomba nikupe topic inayosema ya kindoa na kimahusiano, talaka sita ndani ya talaka moja. Talaka sita ndani ya talaka moja. Naomba nikupe utangulizi mfupi tu kwamba mara nyingi wanandoa wanapoamua kuachana, wanandoa wanapoamua kufikia mwisho wa mahusiano yao, wanandoa wanapoamua kuita end au mwisho wa mahusiano yao na ndoa yao, wanaweza wakaachana bila makaratasi, inaitwa kuachana au separation. Wanaweza wakaamua kuprocess divorce au talaka kisheria ili wagawane au ili mmoja aende akaolewe au akawa na mahusiano na mtu mwingine na vitu kama hivyo. Tafiti zinaonyesha Tanzania tunatumia zaidi separation na watu wachache sana wanakwenda kwenye divorce ya makaratasi tofauti na nchi nyingine. Sasa watu wengi wana mtazamo mdogo kuhusu kuachana na talaka. Sasa hivi vyote navitumia kama kitu kimoja, kuachana au kutalikiana. Mara mnapoamua kuachana, mnaweza msijue vitu vinavyotokea katika yale maamuzi yenu, mkachukulia poa tu kutalikiana kama vile talaka ni jambo moja linalohusu karatasi, bana saini hapa, bana andika, nimeshakuchoka wewe hufai na hivi vitu kama hivyo. Lakini naomba nikwambie viko vitu sita huwa navyo vinahusika kwenye hiyo talaka, na hivyo nimeviita talaka sita katika talaka hiyo moja. Talaka moja ni ninyi kuamua kuachana au kutalikiana, kila mmoja kuondoka kwenye nyumba mliokuwa mnakaa au kuondoka kwenye mahusiano yenu. Lakini talaka sita lazima zinatokea kwenye ile talaka moja kama mlikuwa kwenye ndoa kuna vitu sita vitaumia navyo vinahusika katika talaka ile, na nikaviita talaka sita. Talaka ya kwanza katika hizo talaka sita ni talaka ya kihisia. Talaka ya kihisia inatokea wapi? Inatokea katika nyakati ambazo mmoja au wawili wote wenu mnakuwa na upweke mkubwa, mnaingia katika vita na malumbano kabla ya kuachana na baada ya kuachana. Tafiti zinaonyesha Afrika watu baada ya kuachana magomvi huendelea kuliko au kuzidi hata wakati wakiwa pamoja. Inaitwa post divorce conflicts. Wakati wenzetu wazungu wakishaachana, basi mahusiano yao yanashuka na magogoro yao yanashuka. Sheria zimewekwa katika hali ambayo zinawafanya msigombane tena, ili mshughulikie vitu ambavyo vinahusu ndoa yenu, ikiwemo vitu kama watoto. Lakini huku kwetu upweke unakuwa mkubwa, vita zinaongezeka, malumbano ya ndugu, malumbano yenu yanakuwa makubwa. Mwisho wa siku hisia zenu zinaingia kwenye kutalikiana, kwenye kuumia kuliko kitu cha kawaida. Talaka ya pili ni talaka ya kisheria. Talaka ya kisheria inakuja pale ambapo wanandoa wawili wanaanza kuingia katika malumbano yanayohusisha wanasheria. Mwanasheria wangu kasema, jibu email ya mwanasheria wangu, mwanasheria wanabadilishana makaratasi, kunatokana na hichi mahakamani kwa nini wanaita baraza la wasuluhishi, mnaenda kwa hakimu, mnaenda huku. Wengine hata mahakamani hujawahi kufika hata mara moja, unaanza kwenda kusimama na kuulizwa maswali kwa mara ya kwanza. Hii ni talaka ya kisheria. Hata kama hamjawahi kuhusika kwenye jambo hili, kwa mara ya kwanza mnajikuta mmeingia kwenye jambo hilo la mambo ya kisheria na kubadilishana mambo ya kisheria na vitu kama hivyo, saini hapa, saini pale, jibu email, fanya hivi na madokumenti hapa na pale na vitu kama hivyo. Talaka ya tatu ni talaka ya kiuchumi. Hapa mnaingia katika masuala ya nani anachukua nini, nani atamiliki kipi, mgawanyo upi wa mali, tuuze nyumba au tusiuze, nani abaki na nyumba hiyo, magari yetu itakuwaje, shamba letu la Goba na shamba la Mabwepande litafanya nini, nani atachukua hichi, nani atachukua kile, andika majina ya watoto kwenye hichi au andika jina langu. Kunakuwa na mvurugano mkubwa wa kiuchumi kwa sababu ya kitu kimoja kilichofanywa, kuamua kuachana. Na talaka ya nne ni talaka ya kimalezi. Hapa ni kama mlikuwa mna watoto. Kama hamna watoto, mtakuwa na talaka 4 peke yake, sio 5 tena, kwa sababu watoto hamna. Lakini kama imetokea mna mtoto au watoto, lazima mtatumbukia kwenye talaka ya kimalezi. Nani anakaa na mtoto? Je, umri unaruhusu nikae naye au umri unaruhusu akae kwa baba au kwa mama? Nataka mtoto wangu, nataka nimuone. Nitamuona lini? Nitamuona akiwa shule au nitamuona akiwa boarding? Wakati wa likizo aje kwangu au abaki kwako? Custodian issues na custodian na mediation issues zinafanyika kwa sababu mna watoto. Bahati mbaya, wanandoa wengi wanajiwaza wenyewe, wanashindwa kuwaza kwamba unapofikia mmeamua kuachana, talaka yenu inahusu pia talaka za watoto. Kuna kipindi ambacho watoto walizoea kukaa na baba au mama hawatokaa naye tena. Walizoea kumuona baba na mama hawatomuona tena. Wataanza kumuona kwa vipindi vya msimu kama vile ambavyo wanaishi shuleni kwa msimu. Hiyo talaka ya kimalezi ni vizuri uweke kwenye akili yako, kwa sababu utake usitake, kama una watoto na mmeamua kuachana, talaka ya kimalezi inahusika. Usiache ikawa surprise kwako. Jizungumzeni na muiwaze vizuri mapema, na ikiwezekana ombeni ushauri au nendeni kwenye ofisi za wataalam ili tuweze kuwasaidia namna gani mnaweza mkanavigate kwenye jambo kama hilo. Na talaka ya tano na talaka ya mwisho ni talaka ya kisaikolojia. Hapa ndipo ambapo kunakuwa na mambo mengi yanayohusu hisia zenu, mambo mengi yanayohusu akili zenu. Kunakuwa na mchaniko, kunakuwa na roaring, kunakuwa na tearing na mchaniko au mpasuko mkubwa wa kihisia. Kunakuwa na mchaniko na mpasuko mkubwa wa kiakili. Hapa kwa nini? Kwa sababu mmoja alikuwa na emotional dependence, anategemea mwenzake kihisia sana. Kwenye ndoa na mahusiano, mmoja anaweza akamtegemea mwenzake kiuchumi, mwingine akamtegemea kiakili, lakini mwingine akamtegemea kihisia, emotional dependence. Sasa umesha depend sana kihisia, alafu ghafla karatasi za kusaini hizi hapa, ndoa imekwisha. Lakini pia kuna wengine wanaanza kupata mpasuko wa kihisia kwa sababu wanaona nimetumia miaka yangu mingi kuinvest kwenye hii ndoa, sasa nitaanzaje tena? Hivi nitapendwa tena? Hivi kuna mtu atanikubali tena? Na hapa nina watoto. Hivi kuna mtu atanikubali tena? Na hapa reputation yangu. Hisia zetu na akili zetu zinapigwa kwa kiasi kikubwa kwa sababu tumetumbukia kwenye talaka ya kisaikolojia. Talaka hizi sita zote zinaungwa ndani ya talaka moja, kuamua kuachana. Unaweza ukaepuka, au basi ikilazimika unaweza wa kunavigate vizuri au katika hali ya urahisi angalau katika hali hii, kama utafuata ushauri wa wataalamu. Unaweza kututafuta kwa 0713 407182, 0713 407182. Na kama unatamani kusoma vitabu ambavyo tumeviandika au nimeviandika, changamoto hizi zote za talaka zinaweza kuletea stress ya hali ya juu sana, na kama unatamani kujua namna ya kunavigate kwenye hiyo stress ya hali ya juu, kitabu cha Kiswahili kinaitwa Stress au Msongo wa Mawazo, unaweza ukakipata pamoja na kitabu cha malezi vile vile, kama yamkini changamoto hizi zimehusiana na kuumiza malezi yako au kuwa na maswali mengi kuhusu malezi, malezi yenye tija kwa kila mzazi anayejali. Na kuna kitabu kingine kipya kinaitwa Najiandaa kwa Ndoa. Na vitabu hivi vyote unaweza kuvipata kwa namba zilizoko hapa chini: 0769112116, 0769112116. Zinaletwa kwako na Tutume Worldwide, na ndani ya masaa 24 utapata vitabu hivi kwa bei rahisi sana. Naomba nikushauri na kukushukuru, asante kwa kuwa mwanachama au mwanafamilia, lakini vile vile angalia videos nyingi zitakazogusa na kubadilisha maisha yako. Naitwa Daktari Chris Mauki.